Guys, what's up? How are you doing? Welcome to the Organic Guy Podcast. I am your host, The Organic Guy, and today we have a very, very special podcast for you where I sit down and talk with one of the very young organic farmers, Mr. Patrick of Kabete Organic Gardens. So before we do that, I want to take this time to give a great, great and special thanks to our sponsors, Think Organic Kenya, who prove themselves as being the home of organic products. They do have a variety of organic products. I'm talking about organic vegetables, organic fruits, organic herbs, organic beauty products, organic superfoods, you name it, it's there available for you. And guess what? They are available at very, very affordable prices, and they're really, really available to you conveniently at the comfort of your couch. So make sure to visit thinkorganic.co.ke to be able to indulge on your organic shopping. So while you do your shopping, you can use the coupon code TheOrganicGuy to get 10% off. Once you do your shopping, you can use the coupon code TheOrganicGuy to get a 10% off. All right. Let's get right back into the episode where I had the pleasure of hosting Mr. Patrick, the founder of Kabete Organic Gardens. He's a very, very young organic farmer who we really, really had a lot to talk about, from his decision to quit his job so to become a full-time organic farmer, a very, very roller coaster of emotion that went through that story. You want to know that. We talked about the state of organic industry in the country, some of the challenges that he's facing has since he became an organic farmer, and some of the visions that he has for himself as Kabete Organic Gardens and where he sees the future of organic. So it's a conversation that it has a lot of value that you definitely don't want to miss. So ladies and gentlemen, without further ado, this is how the conversation actually went down. Enjoy.
Karibuni sana. Naitwa Patrick Nzioka Onzere, organic farmer. Basically mimi ni farmer full time.
So farming is a full-time job.
Yeah, full time job.
So history ya farming maze, juu tukiangalia saizi the hot topic ni how can people ama how can the government inaweza fanya aje at least ndio attract youth to farming. So on your age saizi unaweza sema how old are you?
32.
32.
Yeah.
So in terms of from your perspective, unaona ni kitu gani ile ilikufanya ukaanza kufanya organic farming?
Mimi kwa background, my parents are farmers. So nimekuwa na mentorship yao all through, even though sikuwa na shughulika nayo sana, nilikuwa tu nasaidia pale naweza juu nilikuwa na career zingine. Sasa unapata najua hii inalimwa hivi, inalimwa hivi. Sasa nilikuwa na hiyo background mentorship ya farming.
Okay. Yeah. So, oh, okay. And then umesema hapo you ulikuwa na some different careers. Ulikuwa na career gani hiyo before ukuje full time on farming?
Nilisomea mass communication, nikamajor on film, nikafocus on creative and sports.
Yeah.
So creative ilikuwa kama festival, music festival. I was directing and scripting. Kwa sports nilikuwa tunakava live basketball, rugby, football, yeah.
Yeah.
So nilimajor in film na production sana sana.
Okay. So in terms of saa ku make your decision as in saa uswitch kwenda kufanya farming, nini hiyo ilikufanya ukaswitch?
Through the career nilikuwa nayo, nilikuwa na travel sana. Alafu niko na experience hiyo nature out of town, napata niko Meru, Embu, plus the dishes I was having there, they were totally different na ile nakula Nairobi.
Yeah. Okay.
So nikaanza kuwa na ile motisha ya hawa watu kwani wanatumia nini. So unapata watu wa mashinani wako so natural, organic, kiko safi kabisa.
Yeah. Chakula yao natural. Yeah.
So with time nikaanza tu kupata hiyo interest. So ndio ni switch kabisa. Nilikuwa sasa nishaanza ku research about venye products zinaweza kuwa chemical free, what ways naweza tumia.
Yeah.
So ndio nikaingia tu nikaanza kusearch on organic products in the market, nikapata actually Kenya si haiko mob.
Iko major.
Ndio through the research, I took a full year research, ndio sasa nikaingia sasa full,
Farming sasa, kwanza kufanya farming yenyewe.
sasa nikaanza kuilima sasa.
So through that period unaweza sema your knowledge yenye uko nayo about organic farming is self-taught.
Yeah.
Ni kitu umejifundisha.
Mi nimejifunza plus nimeattend ACK shows like every town, everywhere kwa travel, farm visits, farm tours, naenda organization Heritage inakuanga organic.
Yeah.
Nimeenda kwao nikafunzwa wakiwa na hizo farm training, nikaenda JKUAT, Kenya Institute of Organic, nimeenda huko sile wako na hizo tours na trainings.
Yeah. Okay.
So unapata kuna ile na research bado na gain niki storm out na farmers wengine wako kwa industry.
Yeah. Yeah. So for me, naweza ona like tuko na a bit of similarities between me and you, because also the little knowledge that I have, I feel ni mimi tu nimekuwa nikijitafutia, trying to know more. So there's that a bit of curiosity yenye naona uko nayo about wanting to know more. So for you, unaweza sema hiyo desire ya kutaka kujua more about organic farming inatoka wapi? Was it the experience yenye ulikuwa nayo venye ulikuwa unakula food, ama ni venye ulikuwa grown up na maparoto?
First ni juu ya food. So unapata tukikula huku mashinani, hiyo chakula iko na taste tofauti, alafu ni tamu.
Ko different, yeah.
Alafu tukikuja tao tunapata hii food ina taste kitu ingine kabisa.
Different, yeah.
So ukianza saa, kwa nini nikule ile food ya tao? So ache nianze ku create food safe hata kwa urban dwellers.
Yeah.
Sasa yani ilitoka from myself, sasa iko for urban dwellers.
Exactly.
Pia waanze kukula chakula safe, iko chemical free, yani iko tu pure natural.
Yeah. Yeah.
Ndio sasa nikaanza tu ku research hivyo, nikagundua naweza make my own fertilizer, naweza tumia compost directly. Kuna vitu nafaa nilime za hivi, nalimwa hivi.
Yeah.
Pole pole tu nikajua kuna vermiculture, unaweza tumia hiyo worms, kuna hiyo ya rabbit droppings nini.
Yeah. Yeah.
Hivyo hivyo ndio nikaanza alafu sasa nikaanza kuiembrace pia, nika change sasa perception ya my neighbors, kila kitu.
Mentality, attitude.
Pia wazazi pia nao nikawaambia sasa hii tunaingia full time, lazima mtaacha kutumia hizi,
Hizo chemical. Yes.
even though wako wanatumia sana. So kama ni kupanda walikuwa wanatumia hiyo compost ama mbolea ya kuku na fertilizer kidogo kama ile
Yeah. Yeah. So and then venye ulituambia your farm saizi unaita Kabete Organic Gardens.
organic garden, yeah.
What is the motivation behind that?
Hapo ndio Kabete sasa ndio place, ndio pali tuko, ndio love ya journey ilianza, pali safari ilianzia.
Hapo ndio tuko sasa. Okay.
Alafu sasa nimeportion the garden, the land into gardens.
Yeah. I see, yeah.
Sasa ikakuwa sasa ndio tukaweka tu sasa location, the organic, the whole,
Your philosophy behind what you do.
alafu sasa the portion of the land into garden.
Okay. Sawa sawa. So I think that one is pretty much clear. And then in terms of sasa wewe ku-express kwambia your parents that mi nataka sasa kuanza kufanya farming and in terms of so ile
Niliamka tu, nilimake tu decision kimoyomoyo, Siku ya kuitwa ikufika. Sasa ile ilifika nimesare, nikabuy seeds zote zile nilikuwa nafikiria. Niliingia tu Agrovet, nikanunua seeds, nikamwambia ndio hizi mbegu hizi ndio nimekuwa nikiresearch on, tuanze kupanda. Tukapanda capsicum, red, yellow, green, basil, red, green, dill na fennel. Actually nilifocus more into herbs juu nilianza kugundua actually hizi spices zote wanatumia zinaleta diseases mob.
Yeah.
So nikaamua acha naingia kwa market na herbs na spices.
So kama herbs. Yeah.
So ndio nikanunua coriander, tulikuwa tunailima, rosemary tulikuwa nayo, hizo nilikuwa najua, lakini sasa hizi basil, dill, tarragon, sage, sasa nikajifunza sasa kwa research zangu.
Yeah. The process.
Ndio nikaanza kuzipanda. Sasa zikiendelea na zinacha, wananiuliza kwa nini huendi kazi? Ndio sasa nikamwambia aje, niliquit lakini bado niko.
Okay.
Ndio hii.
Sasa hapa ndio nimeamua, hapa ndio kazi yangu. So wali respond aje? Was it walikuwa na hiyo supportive mood ama walikwambia
Kwanza walikuwa koshua juu wajua umezoea ofisi ofisi, sasa unakuja kushikashika mchanga. Alafu unajua sasa ndio ya farming haikuji, si kama ile unajua unaenda market ka 15th uko na kado, end month uko na do. Ya farming unapiga hata miezi 3 4, alafu sasa unapata nimepanda kitu hata mimi mwenyewe
Hii lazima ukuwe patient, eh? Hujaitumia.
sijaitumia, so lazima ni experience kwanza, alafu sasa ndo nitafute venye zitaingia kwa market. Sasa ikabidi nipande the traditional vegetables. So now ndio sasa hii herbs nipate soko juu sasa nishalima. I had to think way forward. So nikapanda sasa the traditional vegetables.
Okay.
Sasa nikapanda mrenda, mtoo, terere, managu, kunde, saga, sukuma, spinach.
Yeah.
Sasa niko natumia hizo mboga to sell the herbs.
The herbs, yeah.
So niko napeana free samples. Alafu naelezea client hii inatumikanga hivi, importance, venye anafaa itumie, inatumika aje.
Yeah.
Sasa with time napata client anaendelea kubuy mboga. Sasa inafika point ameshazoea ile spice, ameacha kutumia hizo za kampuni, hizo spices za kampuni. Sasa nikaanza sasa napata referrals hivyo hivyo, na bado mimi naendelea kujua more about the herbs and the spices.
No. Yeah.
So si tukianza tulikuwa tunaingia into farming ya spices na herbs.
Yeah.
Yaani tuko nataka tutoe wasee kwa kutumia zile za shelves, zile za chemicals.
Yeah.
Sasa tunapata watu wengi wajui hizo herbs. Wanajua tu coriander. So ndo upate mtu atatumia dill, lazima umueleze, umfunze, umwambie importance nini.
Yeah. Alafu yes, unampatia.
Na with time wakaanza kuembrace na ndio ikaendelea tu, process ikaendelea tu vizuri.
Okay. So wakaendelea wakizoea, so once wamezoea, it's easier for them now kupurchase such a kind of product.
Kuibuy.
Yeah, so umekam umeanza farming, obviously parents wameona improvement on what you're doing.
Yeah.
So then how sasa for you personally, how does that change? Were you ready for the shift? Hiyo shift ya kutoka job uko wewe uko sure by the end of the month unapata hii kitu, and then saizi una go to environment yenye you know you have to be patient. So how was that mindset for you? Ulikuwa ready for that mindset?
Change, nilikuwa ready for change, but sikuwa na expect itakuwa hivyo. Sasa ilibidi tu nijisukume. Sasa hapo unapata kuna kuwa na patient, unakuwa persistent.
Yeah.
Tena kunaanza kupata ile zeal ina cultivate na saa passion inaanza kuingia deep. Juu unapata ni vitu mpya unajua, so unaanza ku deep into it, unajua hata wale wanalimanga hizi vitu.
Exactly.
Sasa hiyo passion sasa ikiendelea kukua hivi, hata unasahau ile aya by the way sina do.
Yeah.
Hivyo sasa ile do unapata generate back to the business.
To the business, yeah.
So unapata unanunua more seed. Yaani hakuna do inaingia kwa mfuko. Unapewa, unapita unanunua mbegu. Hivyo hivyo.
Yeah.
Yaani ina grow wenyewe.
Yeah.
So unapata unanunua mbegu ya dill, unauza dill, unapata do unanunua coriander. Coriander inakuwa ready, unauza, unanunua parsley, hivyo hivyo.
Yeah. So it's sort of business. Ndo yenye una get after doing a certain transaction, una put back to business, iendelee ku support.
To business. So unapata unakuwa broke, lakini unajua
Yeah, you can see how things will be.
wacha tu si rahisi, change haikuwa rahisi, hiyo transformation haikuwa rahisi.
Yeah.
Lakini sasa ilibidi unajisukuma.
Yes.
Alafu pia kama wazazi saa ingine wanakuambia, "Ah, kama umeamua,"
Kuna hiyo support, anakupatia hiyo support.
wananipea, wananiambia tuendelee hivyo hivyo.
So and then so I'm guessing obviously at that time ulikuwa na sort of ulikuwa unaishi na your parents.
Nilikuwa na stay peke yangu, lakini sasa venye nilichange career, I had to come to their wing ndio sasa nipate ile full time mentorship.
Yeah. Of course ndio wakupatie hiyo support.
Alafu tena nitumie land yao.
Yeah. So for them it was easier for them sasa kupatia land sasa wakwambia unaweza, yeah, it's a blessings.
Juu pia wanalima, alafu sasa hao walikuwa bado wanalima na wana supply to hizo supermarkets. Sasa juu zilikuwa haziendi vizuri, sasa wakaona sasa it's my time take over with my plan B.
Yeah.
At least sasa ni yao, lakini ilikuwa na plan yangu of which walikuwa wananipa ile msukumo, niambia wewe anza yako niendelee hivyo hivyo.
Yeah.
So nikapata niko under them for mentorship na hiyo guiding na mentorship.
Yeah. Kuna hiyo support. Yeah. So yeah, that's very interesting because for a young person perspective, as in for a youth point of view, sometimes it can be very difficult kuanza things from scratch, especially considering hauna hiyo experience ama you might not have enough support from others. So turning into your close friends, your relatives, your families, I understand how important that can be in trying to grow the business. So another perspective is in terms of now umeingia umeanza kufanya organic farming. So hiyo mambo ya kuanza kucontrol pests, kuanza kucontrol diseases, kuanza kutumia manure. So ulikuwa una buy ama ulikuwa unajifanyia peke yako?
Mwanzo nikifanya research sasa niko na sasa najua na hizo vitu kuunda hiyo foliar, kuunda sasa nilikuwa yes, lakini sasa nafanya kadogo kadogo nione venye ina react nini.
Ulikuwa prepared na hiyo information inaenda?
Sasa na hiyo kwa hiyo process unapata nikajua unaweza tumia urine ya rabbit ina fight hizo vitu vizuri, unatumia ash, yani sawdust.
Yeah.
Nikajua ukinunua mbolea lazima ikue idecompose kwanza before uweke kwa shamba. Alafu mimi nikaona hakuna haja ikaange ina pale hivi worms zina enjoy.
Yeah.
Siri nilete direct to the farm idecomposie pale, nikiiturn mchanga yangu ikiendelea tu kuicondition pole pole, kama na restore ile juu tulikuwa tunataka kuichange hiyo mchanga ikuwe fully organic, juu bado ilikuwa na zile chemicals, zile fertilizer zingine synthetic.
Yeah. Yeah. Yeah, synthetic. Yeah.
Sasa iko inabidi tuna restore mchanga hadi ikuwe fully organic.
So those are some of the things that we learn ukiwa in the process, ukiwa along the way.
Yeah.
So, and for me, that's the beauty of it, because as an organic farmer, new things come up in terms of the kind of pests zinaweza kuattack, weeds zenye zinakuja kwa your shamba.
Shamba hiyo.
So you have to be prepared in that kind of perspective. So pia tukiangalia shamba yako, one thing, it's something that is common to all organic farms is diversity in terms of having different kind of crops in your specific area of the farm. And here we can see that very elaborate in your farm.
So for you, how important is that to being a farmer or being an organic farmer?
One, kukuwa na varieties kwa shamba zisaidia sana juu kama mint hufukuza aphid, whitefly. Ukipata onions zinatoanga ile smell, inafukuza aphid, whitefly, hizo thrips. Bado unapata marigold, yaani
Zina interconnected sort of, yeah.
unaziingiza ingiza, So unapata pests zina avoid tu shamba yako. Alafu pia ukiweka shamba yako ikiwa safi, unapata hata hizo weeds haziingii. Juu hizo weeds ndio zinatuma hizo pests zinapata place habitat ya kunawiri. So unapata ukifanya tu shamba yako ikuwe safi, hupati hizo pests mob. Alafu ukiintercrop hizo vitu na hizi mimea zingine zinasaidia juu bado kitunguu utakata uuze. Marigold hiyo maua yake utaunda nayo pesticide, sile una mix na urine ya rabbit. So unapata
Na hizo
hiyo ecosystem yako una create vizuri, hata crops zinaanza kuwa mzuri. Wewe pia unaanza hata ukikaa tu chini unasikia yenyewe ni kuzuri. Hivyo hiyo ndio hunifurahisha. Alafu pili, unapata uko na varieties. So unapata wewe unataka terere, mwingine anataka spinach, mwingine anataka kitunguu, mwingine anataka cabbage, mwingine anataka mint. So unapata nikiona zote place moja na ni safe, nikikuletea uko nimekusupply vizuri.
Satisfied.
Na sijaenda kununua kitu sokoni ile ya sijui imefamiwa. Hiyo food safety ni kitu imetudrive sana kama Kabete Organic. Juu tunataka urban dwellers sana sana wakuwe na food safe. Juu ukiangalia hata food handling watu wengi hawajui.
Yeah. Definitely.
Na wewe unanunua tu kwa kibanda sukuma, hujui ilipigwa sumu jana ama umeletewa leo. Hizo vitu ndio sana zimetuma Kabete Organic ipambane na safe food, natural food, chemical free, na ni vitu zina build immune yetu juu vile greens ndio mob sisi tunalima.
So obviously venye umesema ni kitu ina build because it's natural, it has all the nutrients zenye iko supposed to have. Your soil is more nutritious, so when you have good soils, obviously the products will be more nutritious.
The product. Yeah.
Then so imefika hiyo point umeanza kugrow, how does the market respond? Do you have ready market ama ndio sasa tena unaanza kung'ang'ana kutafutana na market?
Sasa hapo sasa ndio kizungumkuti. Market, hakuna market ni unajitafutia. Na market si ngumu kupata. Bora umejitolea.
Already kuihustle.
Quality lazima ziambatane. Constant supply ni kitu ingine inaweza kukumess kwa market.
Kwa market.
Pili, ile kitu nililearn sasa, huwezi panda kitu ikikomaa ndio uende utafute market. Unaanza kwanza na market, ndio sasa unaweka vitu kwa mchanga. Unajua naweza peleka vitu hapa nikiwa ready na wako most likely kuchukua.
Unajua.
Unapanda unaanza kutafuta soko, utaenda utaweka loss kubwa juu hizo vitu zinaendelea kumature. So hata ukipatanga soko utauza throw away ama utauza kidogo.
Utauza. So it's very, yeah.
Nikapambana tu nayo hivyo hiyo market ya herbs sana sana niling'ang'ana nayo, hata si bado napambana juu watu wengi wajui. Huwezi ambia mtu atumie parsley asitumie ndania. Ni sisters anakuuliza, "Ah, hii kitu ina harufu, nataka hii ina harufu." Lakini ajui hiyo. So ukianza kumeducate the importance nini nini, ukimwambia, "Oh, unataka kudetox, sawa, fanya hivi, unda hii juice na mint, ama unaweza tumia hii mint, ama kama unataka kuunda chai unaweza tumia peppermint, ni poa tena kwa detox."
Tumia hii, yeah.
So ukianza kumpa hizo importance, anaanza sawa, anaanza kuenjoy sasa, na wewe pia unaona market inafunguka.
Yeah.
Yeye akitumia atakurefer kwa mwingine, hivyo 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 hivyo. Tena hii social media imenisaidia sana
Imekupush.
market wise, juu hapo ndo nilianza kuuzauza before ni create hata page.
Yeah.
Sasa ikafika pale wananiambia fungua tu page ile itakuwa una full time hapo hapo, tunajua tukisearch hii tunapata hapa.
Yeah. Unaipata. Okay, so in terms of marketing, msee ujikakamue sana and then make sure your quality yenye vitu zenye una grow and then ukuwe consistent in terms of what you supply.
Yeah. Sana. Yeah.
These are very, very critical points. And then obviously we mentioned about social media. You've said imekusaidia to your advantage. So uko na advice gani? Unajua kuna ule msee ako critical about social media, he doesn't know aitumie asitumie. So for you personally, unakuanga na advice gani towards social media in terms of mtu kuitumia?
Social media jo ni kaa kijiji, ni community kubwa, so ukipost kitu, post kitu wasee wanaweza elewana na kitu ina communicate to the target market.
Yeah. Yeah. Your target.
Na ukipost kitu mzuri ina create audience.
Yeah.
Si upost vitu relevant to whatever you are providing, na ita create sasa market yako.
Yeah.
Na Facebook, Twitter, Instagram zote zinasaidia market wise.
Yeah. Yeah.
Siwezi, naweza encourage msee bora tu ana post kitu
Kwa relevant kitu yenye watu wanaweza taka.
wanaweza relate nayo na kitu information watu wana miss. Ukiangalia hata most of my posts ziko na za kuencourage watu na kukula hata vitu natural sana sana, na pia vitu zile nauza.
Yeah. Okay. So social media can be a great marketing platform for anyone mwenye anaanza as a youth. So let's say, kuna msee uko nje amekuwa akiangalia, hajakuwa akiwa sure about aanze farming ama asianze farming. So I know there are so many variables that one specific person anaweza kuwa nazo in terms of making a decision. But for you, ni 2-3 qualities gani unaweza ona msee anaweza tumia ndio a make a leap kuingia farming?
Hiyo sasa najua inatakanga decision ya mtu. Kwanza pesa isikuingize kwa farming.
Okay. Critical. Pesa.
Pesa, ukulima ni process. Ni kama mtu hivi venye anagrow.
Yeah.
Anazaliwa, anatambaa, anasimama, anaanguka. The time anasimama, ime take time.
Yeah.
Na through that unapata umelearn, umegain experience, umejua up and downs.
What to do and what not to do. Passion.
Patience muhimu sana.
Okay.
Juu kulingana na experience nimeenda through, farming haitaki mbio.
Hataki haraka.
Hii nataka ukuwe na ile ukakamavu na uvumilivu ya kuwa na goal. Unaona ile focus uko nayo, unasema wacha nipande hii.
Zeal, yeah.
Ikuwe tu ndio inakusukuma tu pole pole tu una learn.
Yeah.
Shortcuts utatoboa. Ukipiga tu shortcut hivi kidogo umejimess. So kijana tu kama anataka tu kuingia ukulima, akuwe tu patient, atafute hiyo patience, alafu perseverance, passion, zeal ya kujiworkia.
Yeah.
Watu wengi wanaweza lima kwa simu, pia unaweza lima,
Yeah. Uh-huh.
lakini ukuwe na ile nguvu ya kushika hiyo mchanga, grow na hiyo process.
Yeah. Yeah.
Unapata huwezi maliza siku. Sasa mimi namalizanga soko na kuja direct kwa shamba kwanza, ndio sana nasema acha niende nipumzike. Hivyo lazima sasa ikuwe sasa ni kazi Unaichukulia tu kama kazi yako ya kawaida.
Yeah. So that's your full-time job. So in terms of three critical issues, si lazima kuwa na hiyo passion you want to get involved nayo, kuwa na hiyo perseverance, yani hiyo determination. Whatever happens, hata ukigrow by the end of the season, but umeharvest like a quarter of what you needed, you have your perseverance, yeah, and most importantly your passion.
Ya kupanda tena passion.
So those are very, very critical for you say are considered for aingie farming. Yeah. So in terms of the government also imekuwa ikiinsist sana, imekuwa ikimake a lot of efforts in ensuring that the youth wako involved in farming, because right now the studies go about 60%, a higher percentage of people wenye wako in agriculture right now, it's of very elderly. So there's those efforts that the government is trying to do to ensure more youth are involved in farming. So according to you, ni area gani hizo unaona ona government inaweza focus on ndio at least drive a few youths into farming?
Kwanza hiyo inaanzanga na chekechea huko chini. Ukianza huko chini, ikikuja juu ni rahisi. Alafu waache kutumia ka kulima punishment. Ukifanya makosa unakwenda lima pale.
Oh yeah. High school, primary.
Fyeka. Unapata mtu anachukia ukulima juu ni pano.
Yeah, kuna hiyo culture, yeah.
Anajua ukulima manze hapana. Wacha nisome nikuwe daktari, nikuwe nini?
Yes, man.
Lakini ukulima hii ni punishment.
Punishment, yeah.
So tukitoa hiyo mambo ya ati mtu akifanya makosa anaambiwa ende alime,
Natumwa tu kwa shamba, yeah.
watu wataanza kuwa na hiyo ile 4K club.
Utakuwa na hiyo respect.
Wakirudisha vitu kama hizo kwa masomo, watu wataanza hizo ma society club hizo zitakuwa zina encourage wao si kuanzia chini.
Yeah. Yeah.
Si unapata hata msee akiingia secondary anaendelea tu na ile hiyo, anajua sukuma sukuma na agriculture sasa nimeipata vizuri sasa, na bado ako kwa hiyo 4K club.
Na hiyo zeal. Kuna hiyo motivation, yeah.
Hiyo itasaidia sana. Alafu waweke do ya wasee. Unajua wasee wengi huangalia do ya kuanza, lakini si lazima ukuwe nayo.
Yeah.
Ile kidogo uko nayo, kama ni maju, makaratasi, magunia za simiti, mikebe za soda, kata, panda vitunguu ndani, panda kitu.
Anza nayo. Yeah. Exactly. Yeah.
Ukiwa na hizo mkebe tuseme 300 na umepanda basil, utakuwa unachuna mara tatu kwa wiki, umeanza kugenerate income yako.
Yeah. Some income, yeah.
Chukua tires ama mkebe, panda seedling moja moja ya cabbage. Ukiwa na seedling 300 zingine, uko na cabbage 300 na zote ukiuza 30 bob,
We make some profit up.
umemake kitu. Na pia inakusave sana, utakuwa unatumia do mob kununua food juu utakuwa na chuna hapo, na majirani wakiona uko na uto tu gunia umepanda vitu, watataka uwaekee tena.
Yeah. Yeah.
Hiyo ume create employment yako, unawasetia hapo, unalipwa.
Yeah.
So unapata kuna ways mob za kuraise capital yako na ile the smallest resource uko nayo.
Uko nazo, yeah.
Usingoje Uwezo Fund ama gava ikupe grant ati ndio wenyewe kijana uingie kwa industry ya farming.
Kuje kurushie do zote. Ah, pota kumekanyaga nje.
Alafu usiende na wave ati nyanya ina pesa,
Oh, yes.
nyanya ina pesa, unapanda nyanya. Nisikia besti yangu alipanda kitunguu alivuna, una dive in, utaungua, hautakaa sana.
Ulipata 1 million.
Amua kama ni mahindi, jua kama unapanda ya silage ama unaipanda ya kuvuna mahindi ikiwa mbichi ama utangoja ikuwe unga.
Yeah.
So una make decision before uingie into it.
Yes. Yeah.
Na kwa hiyo process, kuwa willing kuuliza, kuwa willing kulearn, kuwa willing kuspend ndio ujue.
Yeah.
Juu
Okay.
sisi mimi kama hapa nakaribishana kila mtu. Mimi sichargingi watu kukuja kwa farm yangu. Kuja, soma, enda fanya ile umesoma.
Yeah.
Mwingine ataelewa na shamba yako. Hivyo hivyo hiyo knowledge itasonga.
Yeah. Inakaa transmit tu.
Kama una swali niulize kwa platform zangu zote.
Yeah.
Na najibingi mtu.
Yeah.
Lakini usikuwe kijana unasikia mayai sahii inauzwa 300 a tray, unaamua weke kuku sahii. By the time zianze kutega ishafika Easter na pengine itakuwa 180 a tray.
By the time, yeah, the markets.
So hiyo
So hapo umetega nje.
so identify what you want. Sasa nurture hiyo passion yake kwe mimi na hii mimi nayo.
And then doing okay. So I think for me those are very very critical points zenye watu nikaa huwa hawaambiwangi in terms of wakitaka kuanza kufanya farming. Very very critical points because for example, in terms of being patient, hakuna watu who mention when they're giving advice to the youth. So for me those are really critical. So umekuwa ukifanya this trade for quite a while. For you unaweza sema what are your main challenges zenye umekuwa nazo, especially ukifanya organic farming?
Challenge ya kwanza ni market haijui ku differentiate products za conventional na organic.
No, organic, there's no clear distinction.
Na hata ukienda kwa most supermarket hawananga place ya organic product.
Yeah.
Yeah, so unapata product yako na organic products zi take long ku mature juu
Yes. It's a natural process.
yeah. So hailipi hiyo patience, hailipi hiyo time. Hiyo ni challenge kubwa sana. Bei na naweza pata ingine on a cheaper, so unaona inakuwa ngumu.
Lesser, yeah, same, same, same.
Challenge ingine saa mi ile napitia sana ni transport.
Yeah.
Transport inanitatiza juu ya napata order kubwa, bado sina means ya so natumia public, so inabidi na branch out hizo ma orders. So nasema Monday, Tuesday hivyo hivyo.
Peleka huku, yeah.
Ingine ni sasa hiyo nisha ipitia ni land. Niliave ku get land pahali. Sasa challenge sasa inanisumbua huko ni maji. Maji iko, water table iko chini.
Yeah.
Alafu sasa kupata venye itachimbwa ndio sasa tena ita take long juu pia ni saving nini nini ndio niweze kuichimba.
Okay. Yeah.
Alafu seeds.
Yeah.
Seeds ni challenge juu unapata si seeds zote ziko quality.
Yeah. Yeah. Very different.
So unapata umetoa do mob kubuy seed, mortality yake iko low. Alafu unapata hata maturity ni ina flower hata huja harvest. So unapata
Seriously.
umeenda loss.
Ay, okay. So,
Challenge nyingine tena ni labor. Hakuna watu wa kufanya kazi juu watu the young generation. Sasa wale watu unapata ni wazee, na wazee pia hawezi fanya job for long na hawezi fanya kazi ngumu tena.
Yes. So,
So unapata labor pia
leta issue.
inaleta issue juu na ni challenge sana.
Yeah. So, and ni kitu gani hilo sana una enjoy ukiwa in your process of kufanya farming, especially when you're doing organic farming? Nini hiyo wewe hukubamba sana alafu inakupatia hiyo motivation ya kuendelea kufanya what you're doing?
Ni nikisikia client ameenjoy product zangu na ameitisha tena,
Yeah.
hiyo hunifurahisha sana. Hizo positive feedbacks zinifurahisha sana, na ile kujua nime change eating lifestyle ya mtu ule hakuwa anaenjoy, sasa anaienjoy bila kutumia the likes of Royco, anatumia natural herbs kama Deal nini kwa zao, get a new sana.
Feedback. Okay. Someone. Yeah. Natural.
Alafu hiyo ni ile psych. Kwa mfano msee mwingine anapenda organic product, hiyo hunifurahisha sana.
Yeah.
Alafu sana sana ile nafurahianga sana nikipata kijana amekuja
Confirm.
farm kuuliza venye anaweza fanya afanye organic farming, hiyo hunifurahisha sana.
Yeah. Okay. So clearly it's sort of being on the lead ya ku make sure you are changing someone's life in terms of when you come across na mtu na umpatie your products na sort of behave in a positive way, you have sort of changed their mindset. So that one sort of inakumake ukuwe happy.
Nafurahianga sana. Kwanza ukipata junk food, alafu anakuambia tangu niambie hivi, siku hizi nakula more spinach, nakula more greens than meat.
Yes, yeah.
So unapata siku hizi I do more of green smoothies and juice. Nasema imechange lifestyle ya mtu ya kukula, hunifurahisha sana.
Okay. Yeah. Yeah, so unaweza recommend organic farming kwa mtu mwingine?
Kabisa, any day, any time. Organic farming ita transform life ya msee, livelihood ya msee, your community, wewe mwenyewe kibinafsi, juu unakula ile product, unapea jirani ile product, unauza ile product, unapata
Yeah. Yes. Hiyo ecosystem first take care of.
yaani iko na sasa itakuwa inakufurahisha juu uko sure shamba yangu ama ako ka backyard garden, kila kitu ni safi, hakuna hata wadudu hawakuji.
Una shauku mtoto wako atanini ataenda hivi accidentally.
Alafu tena unapata una attract hata tunyama tungine kwa pond yako, butterflies, bees, ladybird, ndege zinakuja ni kufurahia ile environment yako.
Yeah. Hiyo environment. Yeah.
So unapata pia unapewa nature nayo ina reward, ina kureward pia vizuri sana.
Back. Yeah. Okay. Interesting. And in terms of sasa wewe mwenyewe, what is that grand vision yenye uko nayo about the future of Kabete Organic Gardens?
Ile tunataka sana ni tukuwe na place grocer tao CBD ya kuuza organic products. Wasee wakuwe na access to organic products.
Yeah.
Si lazima zikuwe huko high end states ndio wanakula tu vitu safi, lakini msee wa kawaida wakuli sana sana.
Yeah. Yes. Kila msako na
Mimi nataka au middle class. Unajua middle class wanakuwa careless.
Yeah.
Hizi anaona kukula spinach na ugali ni umaskini.
Yeah. So lazima aongeze kanyama huko.
But then unajua, naona statistics zinasema the rich and the poorest ndio wanakulanga greens peke yake. Middle class wanakulanga sasa pizza, hamburger, choma, kuku, chips hivyo.
Wow.
Huwezi sikia ameenda kibanda ama kwa nyumba yake amepika tu ugali na spinach. Lakini unapata the poor atachukua sukuma za 10 ya 10 bob ama hivyo tu bure, anachukua sukuma, spinach, anachanganya, anakula na ugali, anatosheka. The rich utapata anakula githeri na ameweka topping dressing ya hiyo spinach kando ama managu ama nini.
Yeah.
Hakuna, unapata hakuna nyama hiyo siku.
Okay. It's a very interesting statistics hapo.
So unapata middle class tunataka tuwalete sana kwa kukula poa, kukula healthy.
Conscious at least what
Badala akisikia craving ya crisps anachukua cashew nuts ama njugu, ama chia seeds, ana hiyo craving zinaisha, unaona?
ana munch. Anazimunch tu. Yeah.
Ama strawberry ama cucumber, yani hizo vitu tu za shamba.
So yeah. Okay. Yeah.
Hiyo ndio sana sana tunataka tuangalie tuweze kuwa na grocer ya wasee wa urban dwellers, green food, na pia tunataka tuweke hizo, Tushaanza kuwekea wasee farms
Okay. Wanaweza grow their own yeah.
their own food. Yeah. Organically tunawa train, tunawasetia up na tutakuwa tuna follow up hivyo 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 hivyo.
Yeah. Tukimalizia sasa, what is that one parting shot yenye unaweza ambia vijana and especially the youth wenye wako interested na kuingia katika farming ama hata wenye wako farming already?
Wale wanataka kuingia, kwanza fanye research, wajue which part of the agribusiness wanataka kuingia, juu ni wide.
Yeah.
Kuna aquaculture, horticulture, kuna hiyo vegetables, kuna beekeeping.
It's very
Yaani atafute pale ile niche yake iko anataka kuenda, alafu sasa atafute wasee wako juu wamekuwa hapo, aanze sasa kuwauliza maswali, asiingie tu pap anaingiza pesa yake. Kwanza alearn na start small, akiexpand
Okay.
gradually.
Yeah.
Growth inakujanga na process.
It's a process.
Yeah.
Exactly.
So si ashapanda seed ya farming, amejua anataka kuwa farmer. Sasa agrow tu na hivyo, start small and expand as you go on.
Must be ready. Yeah.
Na passion, kuwe na patience, akuwe na perseverance na asichoke.
Passion. Yeah.
Alafu si lazima ulime.
Yeah.
Hii yote hii value chain yake iko refu.
Very wide. The value chain is, yeah.
Unaweza kuwa sasa wewe ni uko in the processing sector, unaweza kuwa sasa in the value addition,
Yeah. Marketing sector.
unaweza kuwa kwa marketing, unaweza kuwa sasa wewe ndio sasa una peana information.
Yeah, extension services.
Yeah. Sasa asiingilie sana seme nataka kuwa mkulima, analima tu. Ni area kubwa sana.
Yeah, try to find your interest and uone venye interest inaweza fit to that particular area kwa hiyo value chain.
Yeah. So juu kama sasa sisi tunaona sahii tumekuwa tukilima, tunauza produce.
Yeah.
Sasa from next year tunaingia into value addition.
Yeah.
So tunaingia sasa in making and drying the spices, the herbs na packaging the vegetables. Unaenda ni step by step.
Yeah.
Yeah. So asi narrow in one area na lazima uja master.
Yeah.
So lazima uende tu through it. Ukimaster unapata wacha sasa nikuwe kwa dry produce peke yake, the end product ndio itakuwa nashughulika nayo.
Na deal nayo.
Unanunua mint kama nimekausha, unasiaga, umemake powder. Unauza sasa mint powder hivyo.
Yeah.
Yeah. So vijana wakuje tu across the value chain.
Okay. The value chain, yeah.
Yeah.
Waangalie place yenye wanaweza fit and then wajihook up kwa hiyo place. So how can this find hawa sio wanaweza kupata aje on social media?
Yeah, kuna page yetu Kabete Organic Gardens, Facebook, Twitter and Instagram.
So as Kabete Organic Gardens, what will you say you are very proud of doing?
Sahi, I'm very proud to say that I'm giving people 100%
Yeah.
na my client base yote, they are appreciating what I'm doing.
What you're doing.
Na even I'm changing other people's lives by making for them the backyard gardens.
Yeah.
Wanaanza kula chakula safi straight from their gardens to their kitchen. Yeah.
Yeah.
Tuko proud sana tumeanza kuchange hiyo perception ya watu kuchukua vitu lightly, sana sana health. Sasa tunataka hizi vitu tunajaribu kuzimaliza polepole, like cancer, hizi za bones, vitu hizo zote za ma diseases tunataka kuzideal nazo naturally.
Mm. Yeah.
Hiyo ndio tuko proud sana nayo.
Okay.
Tukisikia tumechange hiyo
Your narrative.
health lifestyle ya msee na eating habit yake, tunafurahia sana.
Kama Kabete Organic Gardens.
Okay. So what is that one quote yenye we hupenda sana? One quote yenye we unasikia hii kudrive.
It's never easy.
It's never easy.
Yeah.
All right. I think that is the best place ya kumalizia. Asante sana kwa kuwa nasi, asante sana for kutupatia hiyo time and kujiallow, kuallow yourself to express your knowledge and your information yenye uko nayo to our audience. So tunashukuru sana.
Karibu sana. Umekaribishwa tena na tena.
Okay.
Anytime. Ukitaka hata watu wakuje niwafunze, come with them. It's open.
Sawa sawa.
All right, guys, I hope I really, really fulfilled my promise of this particular conversation having a great, great value for you, and I hope it did. So as you probably know, we do have this kind of conversation very, very more to come, of course. So if you haven't subscribed to this particular podcast, make sure you do. And of course, make sure to share with the people that you think might be interested in this kind of content, and share it with your friends and family so that we can be able to grow the organic movement. So ladies and gentlemen, till the next episode, remember to be organic. Cheers.